في ليلة المعراج فوق السبع السماوات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود في السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله رحمة للعالمين وأنزل عليه القرآن العظيم الذي فيه الهدى والتقى والرحمة لكافة الخلق أجمعين. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم يبعثون. أما بعد. Ama ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa rehema zake ndo ameweza kujalia leo hii mimi na wewe ni miongoni mwa wale waliochagua kuiona siku tukufu kama hii. Pia vile vile Mwenyezi Mungu ameweza kutupa taufiki ya kuweza kuhudhuria katika nyumba yake tukufu kama hii. Hivyo si kwa ujanja wetu, ila ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah rabbil alamin, na shukurani iliyokuwa kubwa ni kuweza kuyatekeleza yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuweza kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwayo, pia vile vile kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu Waislamu, leo tuko ndani ya mwezi 11 katika mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo itazungumzia kuhusiana na masala mazima ya mtu mwenye kuacha swala katika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba as-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kuu ya dini. As-salatu imadu din, swala ndiyo nguzo kuu ya dini. Faman aqamaha, basi yule atakayesimamisha swala, faqad aqama dini, basi hakika mtu huyo amesimamisha dini. Waman tarakaha, na yule ambaye ataiacha swala, faqad hadama dini, basi mtu huyo ameivunja dini. Na inapo